Baadhi ya wafanyabiashara wenzetu ambao wao wanatamani kufanya biashara na kuingia kwenye biashara kwa kukurupuka. Hii ni changamoto kubwa sana. Ukienda kwenye maeneo ambayo wanatolea mikopo utakutana sana na hizi kesi. Yaani wanaitwa, wanaenda, mtu anaenda anajiandikisha pale, anaweka kama ni hati ya nyumba, kama ni chombo cha moto labda anawekeza pale ili kuweza kupata mkwanja. Ukimuuliza nini, anakuambia nakwenda kufanya biashara. Mawazo ya mwanzo yanakuwaga mazuri sana, lakini wazo la biashara, biashara gani ndio inakuwaga shughuli nyingine. Mtu karudi zake mtaani ana mkwanja wake kapata labda kwenye mkopo na sehemu nyingine, anaona tu Juma anafanya zake biashara pale labda ya kiepe au nini, upande wa pili anafungua naye goli la chips. Lakini ukikaa naye mwana ukazungumza naye, unaambia mwanangu, hivyo tofauti na kula chips. Ushawahi kupenda biashara yenyewe ya chips, kukatakata viazi, kukata kachumbali na nini, kuzungumza na wateja. Sometimes mteja umemwekea bwana chili tu, kelele zimekuwa nyingi, sijataka pilipili, inabidi ubadilishe na nini. Ushawaza na kuwa unaipenda hii kazi. Una kabisa mwana anakwambia hamna mwanangu, sasa nayo hela unajua nitakula na nini. Sasa mimi nataka leo tuzungumze na mtu ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya biashara, lakini yeye anatuambia vile ambavyo kunaweza kuwa kuna urahisi na mafanikio makubwa zaidi kama utafanya biashara ambayo unaipenda. Wazee wangu, ukweli ni kwamba wanetu wengi sana wanaangukia za uso ni kwa sababu wanafanya kitu ambacho wanaona fulani anafanya. Hii mbaya sana. Mbaya mno yani. Anyway, ni kitu tu umekutana nacho alafu ukakurupuka ukataka kufanya. Mzee, tegemea za uso. Lakini pia una malengo gani kwenye hiyo biashara? Kuna mwana ndo kashachukua zake mkopo kwa sababu anafanya, kwa sababu Juma anafanya au Mama Asha anafanya, anawekeza pale mkwanja. Mwisho wa siku akili yake inamtuma moja kwa moja kwamba kwa sababu hela nimechukua kwenye mkopo, basi nafanya biashara faster, irudishe mkwanja niende. Inapotokea mara mbili mara tatu mkwanja umeshindikana, sasa bana kaanguka, kalala yule, kwa sababu hukupanga kukutana na matokeo ambayo yanakwenda kutokea, ambayo inatakiwa kama kitu unakipenda lazima ndani yake uwe na uvumilivu. Sasa mtaalamu yeye anatuambia vile ambavyo watu wanaweza tukaendelea kufanikiwa kwenye biashara yoyote ile ambayo unatazamia kuifanya, unawaza, unafikiria, kama utafanya biashara ambayo unaipenda. Anaitwa George, yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya biashara, anatujuza.
Unapotaka kuanza biashara, hakikisha ile biashara wewe unaipenda kutoka ndani ya moyo, kwa sababu kuna biashara zingine unafanya kwa sababu umeona mtu anafanya. Inakuwa ngumu sana kulingana na mtu ambaye anafanya kwa sababu anaipenda, ndio maana inamuingizia kipato. Fanya kitu ambacho unaweza kukifanya na mtu akakifurahia, kwa sababu kufanya kitu sio issue. Fanya kitu afu mtu akakifurahia ndio issue nyingine zaidi. Kwa hiyo ningependa sana kama unataka kufanya kitu, fanya kile kitu ambacho unakipenda, kwa sababu hata mtu mwingine akikiona umekifanya anavutiwa na anakipenda pia. Kwa kama wote wafanya ili kuongeza kipato, matokeo yake ndio hivyo, siku mbili tatu wateja waonekani, kwa sababu ladha ambayo umeipata kwako na ladha ambayo unakuja kuipata sehemu nyingine ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wanaamua kuhama sehemu, kuhama kijiwe na kuhamia kwa yule ambaye unaipenda kutoka ndani ya moyo, kwa sababu kuna biashara zingine unafanya kwa sababu umeona mtu anafanya.
Bana, mimi na ushahidi mtaalam. Bana, yani ushahidi nao kabisa kutoka kwa marafiki zetu ambao wanafanya biashara, lakini sometimes tunakwenda kwenye haya maduka unakutana na mtu anavyokuhudumia, tunaona kabisa huyu mwana mbona kama tayari. Yani yeye mwenyewe hayuko sawa, hafurahii hichi ambacho anakifanya. Hii ije kwako bwana mpambanaji, ndugu yetu, mwanafamilia, kama unafanya biashara, hakikisha hiyo biashara unaipenda. Hatukatai hata mahusiano sometimes waga yanaanza hapa mwanzo wa safari, kama unakuwa uelewi nyekundu au njano, lakini mbele kule unaelewa rangi, maisha mengine yanaendelea. So sio mbaya, unaweza kuwa umejitupia kwenye biashara bado kama mgundani mgunje, lakini katikati ya mchezo ukauelewa mchezo, sio mbaya pia. Tukaendelea kukaza zaidi, maisha mengine yakaendelea. Lakini point kubwa ya msingi, hakikisha unafanya kile ambacho unakipenda ili maisha yazidi kuwa poa. Mimi natia nukta kwenye Verify.